Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako.
Na kupeleka sasa kwenye TASHiTiTiZASTATUS, na hii bwana leo inawahusu wale wapenzi ambao mnajifanya mko bize, mmeingia ndani aidha wanandoa au wapenzi tena, baada ya kuburudika na maisha yenu mliokuwa mmeyafuata huko. Nyie kazi yenu kila mmoja yuko bize na mambo yake, mwingine ana laptop, mwingine ana kitu gani sijui, mwingine anachezea simu, mwingine yuko Instagram, mwingine yuko Twitter, ili mradi mna tweets. Baada ya kutweets nyie tena huko, wanandoa lililowapeleka chumbani. Hii leo inawahusu. Wanasema uko ghetto na mpenzi wako, ila kila mmoja kama yuko airport vile kaweka kindege kile cha, unajua ile aeroplane kinakaaga pale juu, alama ile ya kwamba mtu hataki kupigia akupati. Uko na mwenzi wako ndani, lakini kama mko airport inahusu na nini? Mko ndani mmeenda kupumzika mume na mke, kazi yenu kule moja tu iliyowafuata kule, jengeni watoto, mazungumzo watoto, ada vipi ndugu yangu, mambo yanaendaje hapa, inakuwaje hivi? Sio tena kindege cha airport, kila mtu yuko busy, mwingine laptop, mwingine Twitter, mwingine Instagram. Aka inahusu nani? Lakini vile vile hapo hapo hiyo maana ya A, maana pia inahusiana kote kote. Lakini pia nani, uaminifu. Uaminifu hapo umecheza. Maana kuna watu mna wapenzi wenu lakini mna michepuko kama kitu gani, mpaka tunawaogopa, nywele tafikiri ya mchani. Kiasi cha kwamba wewe umeweka kindege na mke wako naye kindege analipizia, mnalipizia, mwisho mnakutana na mabomu. Kisa tu kwamba kindege asinipate mke wangu, niko na mchepuko na yeye kindege na mchepuko. Michepuko itawaua hiyo, yote inagonga hiyo. Mkiwa ndani peke yenu mnakuwa busy na laptop na nini, kamera nyingi, una roll hapa out nini inside zoom out in. Kumbe ukiwa na mkeo hivyo, ukirudi huku kindege, mapenzi hayataki hivyo. Habari ndio hiyo.
Nari nari.